Wanangu wa Chelsea, nimesikia tunaenda kucheza Wolves pale ile uwanja wao inaitwa Molineux. Na sisi kama watu wa Chelsea tunauliza hao Wolves wanakuja kufanya nini kwa hiyo uwanja yao? Yaani mimi naangalianga timu zingine naona tu zimekosa tu akili. Yaani unakuja kucheza Chelsea time kama hii. Wewe unajua Liam Rosenior ball? Unajua Liam ball wewe? Hapa EPL kama kuna timu haijaipigwa ni Chelsea peke yake hii mwaka. Chelsea tulipigwa mara ya mwisho Maresca akikuwa na sasa si coach tena. Sasa si coach tena. Mimi nahurumia hao Wolves hawa. Nahurumia hao Wolves. Ai, Chelsea sasa ni mbaya wewe. Ni mbaya, hatujapigwa EPL hii mwaka. Na Wolves sio shida yetu. Ati Wolves mnatuletea Wolves time kama hii.
So unacheki kama jana, unajua sasa nyinyi ndio mlifanya mistake. Juu maplayers wetu walikuwa tu wametulia. Mtu kama Cunha alikuwa ametulia, kama Bruno Fernandes, mtu kama Mbeumo. Mngeita tu Mbeumo akuja wasaidie ama Cunha. Sisi hatuko wabaya, sisi tuko Chelsea United.
Tusamee, tusamee, tusamee.
Na hiyo acha nikwambie. Game ya Saturday ikuwe ya mwisho. Mkifanya any mistake, mkimisbehave ni hivyo. We are not brothers anymore.
Hatuta misbehave, hatuta misbehave.
Huh? Mko na timu gani?
Tuko na Wolves.
Mko na Wolves?
Wolves wako kwao.
Wako kwao. Oh, so mnaenda huko? Mna travel huko? Hii ni rahisi sana. Enda tu ufanye mambo yako. Ukiwin ni sawa. Tunabaki Chelsea United.
Hiyo game kwani tunawatchia wapi?
Sisi tunawatch kikao. Tuko kikao Chill and Vibe hapa Kamiti Road. Unaona vitu tunafanya sasa hivi? Unajua sasa hivi hata nikwambie watu wanaongea sana. Ati oh tunaachana, oh ni kama venye mlipigwa. Tunaachana tunaenda wapi?
Hatuwezi achana.
Tuachane.
Hatuwezi
Tuachane bado Liam na nini na Carrick wako unbeaten kwa Premier League.
Let me promise you. Hatuwezi misbehave.
Msi misbehave.
Hatuwezi misbehave.
Mpira inawatchiwa Saturday hapa. Kikao Chill and Vibe. Kamiti Road, Kamiti Corner. Watu wafike mapema. Chakula kama hizi ndio unaweza pata hapa peke Space ni kubwa.
Na kuna space.
Hata ukionyeshwa hapa peke yake. Unaona tu space yenye iko. Oh. Space ni kubwa mpaka nilikwambia hapo si parking. Hapo ni place watu wana watch ball. Wanakaa wakiwatch ball. Place ya nyama angalia. Unaona nyama? Hapo ukiingia hapo unakula nyama fresh. Nyama imechinjwa leo. Fresh. Kila kitu kwa hapo. Ikuwe ni nini chips, kila kitu. Na madrinks ziko hapa zote.
Hatuta misbehave. I
Mpaka maji, wewe angalia maji, angalia maji ya kikao. Umeona?
I promise you hatuta misbehave.
Usitukoza.
Sisi Carabao peke yake ndio ilikuwa tutaki. Lakini Premier League tunataka kumaliza hapo ma top 4. So lazima tutapiga ile.
The next match, eh?
Yeah.
Premier League game week 25. Chelsea is going to take on Wolves.
Yes.
Pale Molineux Stadium.
Yes.
Game itakuwaje hapo?
Pale tutaenda kuua. Sisi Carabao peke yake ndio ilikuwa tutaki. Lakini Premier League tunataka kumaliza hapo ma top 4. So lazima tutapiga ile Wolves. Ya hatutatambua Wolves. Yule ni Rosenior.
Players to watch kwa hii game itakuwa nani na nani?
Kwa hiyo game ya Wolves.
Yeah.
Ya kuna Estevao. Kuna Joao Pedro tafanya mambo yake pale. Ya na James najua atakuwa. So tuko on, tuko on. James amerestishwa. Imagine kurest James time ya Arsenal. Si kocha alikuwa anajua kitu anafanya.
Nilisikia mlisema Palmer hajacheza Emirates.
Ya hajaicheza Emirates. Ni mara yake ya kwanza leo. In fact tumecheza fiti. Tuko on sisi, yeah.
Score prediction kwa hiyo game itakuwa ngapi? Game ya Wolves. Yeah.
Oh, 3-0.
3-0.
Yeah, 3-0.
Bana full time.
Sawa sawa.
Saizi mimi kwa kichwa yangu hakuna timu nahurumia kama Wolves, yeah? Hakuna timu nahurumia kama Wolves cause Chelsea kitu tunaenda kufanyia Wolves. Kitu yenye Chelsea inaenda kufanyia Wolves, yeah? Hata msitake kujua ni nini. Hata usitake kujua ni nini. Cause Chelsea, hasira yenye Chelsea iko nayo. Hasira yenye Cole Palmer ako nayo. Hasira yenye Garnacho ako nayo. Fofana. Hii Wolves hii itajibu maswali. Kuna maswali Wolves itajibu wenyewe. Na itakamba.
Wolves versus Chelsea on Saturday, and Wolves wako number 20. Like literally Wolves are the last group in the table with, is it 8 points? Like wako tu number last. Chelsea, if we don't beat Wolves, and you know it's possible, Chelsea can lose to Wolves, bro. It is very possible. Or we can draw to them. We need the 3 points. And after watching that Chelsea performance against Arsenal, hey, I was just so bored. Like, way. So I'm very scared against these Wolves. What if we get a draw or we lose to them? That would be so embarrassing, right? Anyway, I hope we win. Yeah, that's all I have to say.
Chelsea tunapatana na Wolverhampton Wanderers na kama mnavyojua Joao Pedro anaendea ile golden boot, na sasa hii game anahitaji hata hat-trick kwa sababu hao Wolves wanafaa kuleta mabao 6, Palmer aweke zake 2, Estevao aweke zake, itakaa mbaya.
Sasa hii timu gani wanapea Chelsea bwana? Kwani wamesahau bwana Chelsea dawa yao ni Arsenal bwana? Hii timu gani hiyo wanapea Chelsea bwana? Wamesahau Chelsea dawa yao ni Arsenal. So wangewapea Arsenal wafunze lesson bwana. Hii timu gani wanapea Chelsea bwana? Ai bwana, mimi nishakasirika na hii fixture bwana. Hii fixture bwana ipanguliwe, ipanguliwe, ipangwe tena bwana.
Hapana bwana.
Woza. Chelsea versus Nottingham Forest. Eh? Hii game inaenda aje guys? Hii game inaenda aje? Leo ndo najua watu wanaenda kunichukia. Mnichukie tu, mnichukie tu, lakini ngoma ni draw. Hii ngoma ni draw. Wolverhampton wamechoka kupigwa. Wamechoka kupigwa. So guys, hii ngoma mimi nikiangalia vizuri ni draw. Najua mtasema mimi ni mjinga, sina akili, sifikiriange, mimi no Arsenal, mimi sijui no, Tungojee tuone nani mwenye akili hapo mbele. Tungoje. Wewe, wewe, wewe. Na ikikaa mbaya, Chelsea inageuzwa. Unadungwa msumari moja ama mbili hapo, una bangalala hapo. Una bangalala, unashindwa, unakauka. We, ngojeni muone, ngojeni. Mimi na uzuri naona na waona. Na waona. Na mkitaka aggregate, mkitaka kujua game itatoka bao ngapi kwa ngapi, watafungana, watafungana, tafadhali link iko hapa kwa nini bio yangu. Finya hapo kwa bio, enda YouTube. Video zote za mabao kufungana na nini, zile game zenye sijaweza kupredict naziweka YouTube. Any game yenye sijaweza kupredict utaipata YouTube. Acha ni share huko pia. Na muni support, msubscribe bana. Hata kama mnanichukia, hata kama mnanichukianga. Hata watu 1000 si muamue tu siku moja muni subscribe YouTube yangu. Kesho ingine watu 1000, kesho ingine watu 1000. Sasa mnaringaringa nini? Nyinyi nani draw, nani draw? Nyinyi draw.
Timu ya Chelsea na Wolves. Hizi ni timu mbili ambazo Arteta amezitandika sana. Amepata ushindi sana dhidi ya hizi timu mbili, Wolves na Chelsea, mara 10 mara 10. Yaani Arteta akipata Chelsea kichapo, Wolves kichapo, Chelsea kichapo, Wolves kichapo. Hizi timu mbili zinapatana this weekend. Game ya Chelsea na Wolves. Ningetaka sana Wolves washinde, lakini sioni wakishinda. Sioni wakishinda. Wolves ni timu ambayo ina donate points hii season, maana wako namba last kwenye table ya EPL. Na nikiangalia Chelsea vile wanacheza, quality ya wachezaji pale Chelsea sioni. Wacha tu niseme shingo upande, Chelsea kichwa.
Ni weekend ambayo Chelsea wanaingia wakiwa wamekasirika sana. Ni weekend ambayo Chelsea wanaingia wakiwa na hasira kweli kweli. Ni weekend ambayo Chelsea anaingia na azma ya kumrindima mtu vibaya sana, mabao zaidi ya 5. Chelsea atakuwa akicheza na Wolverhampton Wanderers. Chelsea hapa naona akimlima Wolverhampton Wanderers vipropa. Vipropa tu.
So Chelsea fans, Liam Rosenior amezungumzia game kati ya Chelsea na Wolverhampton Wanderers ambayo itakuwa inapigwa Jumamosi, akitaja Wolves kama timu nzuri ambayo imekuwa na matokeo mazuri in their recent form, na akasema kwamba kenye anataka kuona kwa wachezaji wake ni consistency in performance, na hiyo ni mojawapo ya mechi kubwa. Nominees wa Managers of the Month kuna Michael Carrick pale na kuna Liam Rosenior, na ukiangalia Michael Carrick na Liam Rosenior wamekuwa na 3 wins, 3 wins na 0 draw, 0 loss. So hapa wanafaa wapatie nani? Wanafaa wapatie Liam Rosenior kwa sababu ukiangalia Liam Rosenior amepiga some crucial comebacks.
Yes, guys, big weekend of football. Chelsea face Wolves away. Wolves have been really struggling and lost their last two games in the Premier League. So things can be no different for us today. So really important for us to bounce back after the Arsenal defeat in the week in the Carabao Cup. But also just going to be important for us to put in a good performance and a real professional performance, because Wolves are struggling, conceding so many goals, minus 30 goal difference in the league so far this season. So conceding a lot of goals, we have to take advantage of that. Wolves set up in like a 3-5-2 formation. To be fair, it's more or less a 5 at the back, which is going to be really difficult to break him down as well. So we have to make sure that we get overlaps and bodies forward and round the outside, because in the middle of the pitch, it's going to be really compact and really difficult to penetrate. So I think going round the outside, bodies in the box is going to be really important, because they will fall more to a 5 at the back. But also our rest defending has to be good, because they can leave two up and there's a bit of pace up top as well. So our rest defending from our centre halves has to be important as well. But listen, fancy us to go and put in a good performance. Disappointing in the week against Arsenal in the Carabao Cup. We left it really late for me. And also, I think against Arsenal this year, in the two games that I've seen we've outplayed Arsenal. So going into those games, I've never feared Arsenal in the league anyway, or in any competition. I think it's different if we're in the Champions League semi-final. I think your approach then becomes a little bit cautious, but it's the Carabao Cup. We've won it many times, and we had nothing to fear, I don't think, going into that. I think the pressure was on Arsenal in the week, and I think we made it very easy for them at home as well. So disappointing with that. I think we left it far too late.
But also, just want to talk on Arsenal celebrations after. Let's not forget, it's the Carabao Cup. It's not the Champions League final. They celebrated far too much for me. I think that showed the pressure that's on them at the moment. I've said it before, Arsenal were looking the best team by far in the Premier League so far, and I think they've been the best squad in the Premier League so far as well. They've got a lot of strength and depth, and I think they've been the best, but also it certainly wasn't the Champions League final that they've qualified to. It's the Carabao Cup final. Yes, it's the first competition you can win. I think it's really important. But that just showed me where the Arsenal team are at the moment. They can feel the nerves, and I know every Arsenal fan out there is feeling what I'm feeling, that there's still a chance. Man City have not got going yet. Liverpool have not got going. And those two teams face each other the weekend. So a good weekend of football.
Wolves Chelsea. Leo mi si ndugu ya Chelsea. Chelsea leo niko nyuma ya Wolves. Leo mtapigwa vibaya sana. Eh?